Kulikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Rashid. Rashid alikuwa maarufu sana mjini kwa sababu ya hali yake ya kifedha. Alikuwa anafanya biashara kubwa ya vifaa vya ujenzi na pesa kwake haikuwa tatizo. Lakini pamoja na mafanikio yote hayo, moyo wake ulikuwa na upungufu mkubwa. Hakuwa na upendo wa kweli. Alichokijua ni kutumia pesa ili kupata mapenzi. Kila alipomtaka msichana, hakutumia maneno matamu wala subira ya kuonesha hisia zake. Badala yake, alitoa zawadi kubwa, simu mpya, nguo za kifahari au hata kulipia kodi ya nyumba. Mabinti wengi walijikuta wanamkubali haraka, si kwa sababu walimpenda, bali kwa hofu ya kupoteza ule mtiririko wa mali na starehe. Lakini usiku Rashid alipojilaza kitandani peke yake, moyo wake ulijawa na huzuni. Aliwaza, je, kuna binti anayeweza kunipenda mimi kama Rashid, sio pesa zangu? Swali hilo lilikuwa kama kivuli kisichotoweka. Siku moja alikutana na msichana mmoja aitwaye Amina. Tofauti na wengine, Amina hakushtushwa na magari makubwa wala mavazi ya kifahari aliyovaa Rashid. Alimwangalia kwa macho ya kawaida na kuzungumza naye kama mtu wa kawaida. Rashid alijaribu kumpa zawadi, lakini Amina alikataa akisema, mimi siuzi moyo wangu kwa fedha, Rashid. Ikiwa kweli unataka urafiki wangu, basi kuwa mtu wa kawaida karibu nami. Sitaki pesa zako, nataka utu wako. Maneno hayo yalimgusa Rashid sana. Alianza kufahamu kuwa pesa haziwezi kununua hisia za kweli. Akaamua kujifunza kuishi kama mtu wa kawaida. Akakaa karibu na Amina bila makuu. Kwa mara ya kwanza, alianza kuhisi furaha ya kweli isiyo na bei. Na hapo ndipo Rashid alijifunza somo kubwa: mapenzi ya kweli hayawezi kununuliwa kwa pesa, bali kwa moyo wa dhati.